Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ama wapendwa Waislamu, katika muda huu mchache ningependa tukumbushane, tuangalie min akhta almusallin, katika makosa ambayo yanawapata wale waswaliji. Na hawa waswaliji ni mimi na wewe, sisi ndio ambao tunaswali. Sasa katika hayo makosa ambayo yanapatikana miongoni mwa hao waswaliji ambao ni sisi, tuyaangalie vizuri ili tujue kama sisi tumo katika hayo makosa, na tuangalie ni namna gani tunaweza kuyaepuka hayo makosa. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Mtume Muhammad anatuambia idha dakhala ahadukum almasjida, pindi atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, cha kwanza asikae chini, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, asikae chini mpaka aswali rakaa mbili. Kwanza tujiangalie mimi na wewe tumo katika hao wanaoswali rakaa mbili. Kama hatumo tufanye nini? Na kama tumo, je tunakithirisha? Na kama hatukithirishi, je tufanye nini? Kama ilivyokuja kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajulun, alikuja bwana mmoja, wa nabii sallallahu alayhi wasallam, na wakati huo anaingia katika msikiti, wakati huo bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakhtubu an-nas yawm al-jum'a, anawahutubia watu katika siku ya Ijumaa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kumuuliza huyo bwana aliyoingia msikitini, asallaita ya fulan, je umeswali yewe fulan? Qala la, akasema hapana. Qala sallallahu alayhi wasallam, kum, simama, farka rak'atayn, simama na uswali rakaa mbili. Kwa hadithi hii ya Jabir tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kuswali rakaa mbili tunapoingia msikitini. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mimbar na akaingia mtu hakuswali rakaa mbili na akamzungumzisha akiwa katika khutba kwa kumwambia aswali rakaa mbili, je, mimi na wewe ambao tunaingia msikitini wakati wowote, haijalishi ni yauma aljumaa au tofauti na siku ya Ijumaa. Tahiyatul masjid mashrua. Tahiyatul masjid, kuswali tahiyatul masjid kumewekewa sheria, na ndio maana tukaambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuswali rakaa mbili tunapoingia msikitini. Hadha alawwal, hili ni la kwanza. Wa amma thani, ama jambo la pili, rafu'ul yadain, katika upande wa kunyanyua mikono miwili katika swala, katika upande wa kunyanyua mikono miwili. Masahaba wanazungumzia, wakilizungumzia hili wanasema walimuona Mtume Muhammad akinyanyua mikono yake miwili ila hadhwi mankibaihi, mpaka katika usawa wa mabega yake, katika usawa wa mabega yake mawili. Sasa sisi tunaposwali tunatakiwa tuangalie, je, katika upande wa kunyanyua mikono tunanyanyua kama alivyosema Mtume Muhammad, kama alivyofanya Mtume Muhammad? Kwa sababu katika upande wa swala tumeambiwa sallu kama raaitumuni usalli, tuswali kama tulivyokuwa tukimwona Mtume Muhammad akiswali. Sasa je, sisi tunaswali kama anavyoswali Mtume Muhammad?
Tunaswali kama alivyoswali yeye, na kama tunaswali kama alivyoswali yeye katika mafundisho aliyotufundisha, hatukumuona Mtume Muhammad akifanya tofauti na hivi ambavyo leo sisi wengi wetu tunafanya, ima kwa uvivu, ima kwa kutokujua. Katika upande wa kunyanyua mikono miwili, katika namna ya kunyanyua mikono miwili ila hadhwi mankibaihi, Mtume Muhammad alikuwa anaponyanyua mikono miwili ananyanyua usawa wa mabega yake mawili, yani alikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini sisi Waislamu wa zama hizi hatufahamu mpaka sasa, labda ni kuchoka au ni uvivu au ni kutokujua. Kuna mwingine ataishia Allahu akbar, kuna mwingine atapitiliza Allahu akbar. Lakini je, tunaswali kama alivyotufundisha Mtume Muhammad? Tunafuata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza? Wa hadha thani. Ama thalith, Mtume Muhammad anatuambia idha uqimatus sala fala salata illa almaktuba, itakapokimiwa swala, fala salata illa almaktuba, hakuna swala nyingine isipokuwa swala ya faradhi. Naam, umeingia msikitini unaswali rakaa mbili, lakini muda ambao unaswali rakaa mbili anakuja muadhin anakimu swala na wewe bado upo katika sunna. Kinachotakiwa ni kufanya nini? Ni kuiacha sunna kuja kutekeleza faradhi. Ndio Mtume akatuambia fala salata illa almaktuba, hakuna swala ya sunna, hakuna swala yoyote ambayo itaswaliwa tofauti na swala ya faradhi itakapofika muda wake. Swala ya faradhi umeshafika muda wake, upo unaswali swala ya sunna, acha kuswali sunna, njoo ujiunge na swala ya faradhi. Ni katika mafundisho ambayo ametufundisha Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad hakuishia kufundisha tu, bali hata yeye mwenyewe alifanya na alisema. Tukienda haraka haraka kutokana na muda, at-talaffuz bin-niyya. Makosa katika uswaliji yapo mengi, na tukisema tuyazungumzie muda wake hautoshi, tutaenda haraka haraka kutokana na muda. At-talaffuz bin-niyya, kuitamka nia. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad anasemaje kutokana na swala hili la kutamka nia? Idha qumta ila sala, pindi utakaposimama kwa ajili ya swala, fakabbir. Cha kwanza anza na takbiratul ihram, thumma madha, thumma iqra, kisha uanze kusoma. Baada ya takbiratul ihram kuna dua, dua wal istiftah, dua ya ufunguzi wa swala. Qala Ibn al-Qayyim, kana sallallahu alayhi wasallam idha qama ila as-salah qala Allahu akbar. Mtume Muhammad alipokuwa akiswali, anatuambia Ibn al-Qayyim, Mtume Muhammad alipoanza kuswali au akianza kuswali anaanza kwa kusema Allahu akbar. Walam yakul shay'an fiha, walam yakul shay'an, na wala hakusoma chochote kabla ya takbiratul ihram, na wala hakuitamka nia kabla ya takbiratul ihram, na hakusema chochote kabla ya takbiratul ihram. Sisi vipi leo tunaanza na kutamka maneno ambayo Mtume hakuyatamka kabla ya takbiratul ihram? Swala inapoanza inaanza na takbiratul ihram. Leo tunaanza na maneno yetu, tunasema ni nia. Nia Mtume hakuitamka hapa. Sasa vipi leo tunakuja kuleta mambo ambayo Mtume hakuyafanya, hakuyasema, hakutufundisha? Mtume alikuwa anapoanza kuswali anaanza na takbiratul ihram. Baada ya takbiratul ihram anasoma dua. Baada ya hapo anaendelea na suratul Fatiha na mengineyo. Tunachokizungumzia hapa an-nia. Mtume hakuitamka nia.
Ndio maana Ibn al-Qayyim akatuambia baada ya takbiratul ihram Mtume hakusema chengine chochote. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba kabla ya takbiratul ihram hakuna chengine chochote ambacho utakileta kitakuwa katika swala. Swala itaanza na takbiratul ihram. Imam au wewe mwenyewe ukiwa unaswali, utakapoanza Allahu Akbar, hapo ndipo umeianza swala. Mtume Muhammad wakati anatufundisha maneno haya, tukumbuke ya kwamba yeye ndiyo kiigizo chema, yeye ndiyo mfano wa kuigwa. Kwa hiyo tumwige yeye Mtume Muhammad, kwa sababu ndiyo mwalimu wetu, kwa sababu ndiyo kiongozi wetu. Leo atakuja mtu atakufundisha, atakuelimisha, lakini je, yeye ametoa wapi? Kama hakufanya Mtume Muhammad, kama hakusema Mtume Muhammad, kama alilikemea Mtume Muhammad, hilo swala halipo. Tufahamu kuanzia sasa, tuelewe kuanzia sasa, swala inaanza na takbiratul ihram. Swala inaanza na takbiratul ihram. Ama nukta nyingine, maddu saut bitakbir wa taslim, kunyanyua sauti, kunyanyua sauti katika takbira, takbiratul ihram na at-taslim, salam. Qala at-Tirmidhi adamu madd at-takbir fi as-salah wa huwa alladhi yastahibu ahlu al-ilm. Wanachuoni wanasema kunyanyua sauti, wanazungumzia kunyanyua sauti ima katika takbir au katika at-taslim. Haijuzu katika kuleta takbir au at-taslim salam, kurefusha, kuvuta takbir au taslim, Allahu akbar, au katika taslim assalamu alaikum wa rahmatullah. Kinachotakiwa ni kuleta vile ambavyo Mtume Muhammad ametufundisha, Allahu akbar, assalamu alaikum wa rahmatullah, hakadha. Lakini kwa haraka haraka tukimalizia la mwisho, an-nadhru ila ghairi mawdhu'i as-sujud, ila ghairi mawdhu'i as-sujud, kutizama, kuangalia sehemu ambayo tunatakiwa tusujudu. Hapa wengi huwa tunafeli katika uangaliaji. Mtume Muhammad ametufundisha baada ya takbiratul ihram, macho yako yawe sehemu ambayo unatakiwa kusujudu. Maal asaf, tutafunga takbira, tutaleta takbira, tutafunga swala vizuri, lakini macho yetu hayapo pale tunapotakiwa kusujudu. Sasa tusikilize vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad anasemaje juu ya jambo hili. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yantahiyanna aqwaman yarfa'una absarahum ila as-samaa. Mtume Muhammad anasema watakuja watu, hao watu wananyanyua macho yao kuangalia wapi? Kuangalia juu, na sio sehemu ya kufanyaje? Sio sehemu ya kusujudu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ametufundisha tunapotizama wakati tunaswali tutizame sehemu gani? Ila maudhui sujud, ila maudhui sujud, sehemu ambayo tunatakiwa kusujudu. Sasa Mtume Muhammad anamzungumziaje yule ambaye haangalii ile sehemu? Mtume Muhammad akaogopea kwa kusema au la tarji'u ilaihim. Mtume Muhammad anatuhofia sisi Kwamba isije Allah akatuletea adhabu wakati unatizama juu, Allah asirudishe tena macho yako ukawa kipofu. Kinachotakiwa ni nini? Kufuata yale aliyotufundisha Bwana Mtume. Mtume Muhammad amesema tutizame sehemu tunaposujudu. Tusipotizama sehemu ambayo tunasujudu, maanake tumemkhalifu Mtume, na Mtume Muhammad ndio kiigizo chetu ambacho tunatakiwa sisi tumfuate, ndio kioo chetu, kioo chetu cha jamii ndio hicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio vioo hivi vya siku hizi. Tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma al-akhira, na la mwisho kabisa, fi rukuu, katika kurukuu, katika upande wa rukuu, Mtume Muhammad ametufundisha tunaporukuu tuwe sawa. Lakini leo tamkuta mtu yupo juu, mwingine ameshuka sana chini. Hata katika ushikaji wa magoti yake anashika chini ya magoti. Unaposhika chini ya magoti, maana yake inakuwa haupo sawa. Unaposhika juu ya magoti, maana yake inakuwa haupo sawa. Lakini kinachotakiwa kwenye rukuu ni kuwa sawa. Waislamu, kwa haya machache tuyafanyieni kazi, ili swala zetu ambazo tunaziswali kila siku, tunaziangalia kila siku kwa kuziswali, tuhakikishe swala hizi zinafika vizuri kwa Allah tabaraka wa taala. Tuhakikishe tunapambana kuyajua yale ambayo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na swala. Kwa sababu gani? Awwal ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, swala ndio itakayohesabiwa mwanzo yaum al-qiyama. Kama swala yako itakuwa sawa, basi na matendo yako mengine yatakuwa sawa. Vipi tunaswali lakini hatutaki kujua swala yetu? Tunaswali bila tunavyotaka sisi na sio vile alivyotufundisha Mtume Muhammad. Waislamu, kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Kama tulikuwa tunafanya kwa maksudi, basi tuache. Kama tulikuwa tunafanya kwa kutokujua, nafasi bado tunayo. Maustadhi, mashehe bado wapo, tuwasikilize, watufundishe ili tujue swala yetu, tujue ni namna gani tutaswali kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu wa baraka wa an'ama ala khalqihi Muhammad ibn Abdullah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.